Nyinyi mtasema ndio, umeona?
Au mtasema hapana, ila vitamu.
Hakuna hapana, pale ni ndio tu inatakiwa. Hapana. Hapana, subiri mkutano uishe kasonye huko. Walichowaitia wanachama wao ni kipi?
Si unaona Miraji mmewakilishwa pale na wanachama.
Kupiga makofi na kula biliani. Na baadhi ya wanachama wametoka pale wameshindwa hata kuongea kwenye maiki ya Chagamba. Kwa sababu gani?
Ndio.
Wanaogopa wakiongea kuna wenzao watawapiga. Lakini wala hawapo na wenzao. Subiri kesho afu sikiliza interview zao. Yaani ukimwona mshabiki wetu wa Simba au mwanachama wetu wa Simba anahudhuria kwenye mkutano, ukimwona analalamika na matokeo, kaa naye mbali.
Miraji wewe
Wao ndo wanachangia haya matokeo mabovu. Maana yake wale walishagundua kama kuna watu hapa wamejipanga.
Aliuliza swali.
Ndio maana maiki ya kuuliza swali tena ikafa. Mafanikio
Lakini msimu uliopita Miraji si ilikuwa ya tatu.
na mafanikio mengine tumeambiwa Simba Day imepatikana hela hapa.
Pesa nyingi mno. Pesa nyingi.
Mafanikio ya Simba unapeleka Simba Day. Baada Mwana FA. Mwana FA kaenda kumaliza kila kitu. Kila jambo mmeenda kulikwamisha nyinyi wenyewe.
Amesema serikali haihusiki.
Wala sisi hatuhusiki. Ile ndio furaha ya mshabiki, ya mwanachama, ni matokeo. Hayo mapato na matumizi, unaweza ukaenda hata kwenye peji ya Simba ukasikiliza au hamtuelewi nilikwambia Chagamba. Wao wenyewe ndio washaamua ule mkutano uendaje.
Yaani wao wakubwa.
Yaani nyinyi mmeshangaa eti mafanikio yetu sisi kushika mtu wa pili ligi ya NBC.
Lakini zimepiga makofi Miraji.
Na sitakwambia Chagamba bwana, sijui FC vya Yusho ujue. Unapigaje makofi mafanikio ya Simba kushika nafasi ya pili ligi ya NBC?
Sasa Miraji wangetangaza mafanikio yapi? Na alikuwa ni malengo yetu kumaliza nafasi ya pili.
Mimi watu kama wale sasa ndio boti lao napanda.
Kwamba haya anaosema CEO ilikuwa
Angalia sasa alivyojibiwa. Kajibiwa. Sikiliza mkutano wa leo. Unaweza ukasema hii sio, yani hii sio klabu ya mpira. Yaani kama kampuni fulani hivi kubwa ya biashara imekaa pale, watu wana discuss mwaka huu matumizi.
Karibu sana Touchline, karibu sana Finest Online. Na ukisema Touchline ni mahali pekee ambako mimi pamoja na Che Guevara, Umoja wa Mataifa, kapteni kutoka Ubelgiji, X Factor wa Finest Online, Miraji mara moja, tunakutana kwa pamoja kuchukulia vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimechukua nafasi kwenye ulimwengu wa soka, huku tukiwa tunawezeshwa na wababe wa bima nchini Tanzania, MJ Insurance. Hawa wanakupa bima kulingana na changamoto zako tofauti tofauti, ikiwepo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini pia iko bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi. Utapata bima kwa ajili ya biashara, bima kwa ajili ya makazi yako. Na hawa MJ wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Na ukiona njia rahisi ya kukata bima kutoka MJ hiyo nikutajia ni ngumu, basi unaweza kuskani QR code hiyo unayoona hapa. Hii ndio itakuwa mbinu nyepesi zaidi, kwa sababu hapa utakutana na orodha ya bima zote ambazo nimekutajia na hata zile ambazo sijakutajia, na kazi yako kubwa ni kukata tu bima. Na kama una changamoto yoyote utakutana na nambari ya simu inayofanana na hii hapa. Piga moja kwa moja MJ watapokea. Hawana weekend, hawana siku ya kazi, kwa sababu wao wanahitaji kukuhudumia wewe, na ukihitaji kuwaona mawakala wao wanapatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar. Kazi yao kubwa ni kukupa bima katika muda ambao wewe una uhitaji. Mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume. Huyu anapatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga pamoja na Arusha, lakini kwa Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo, mkutano mkuu wa Simba Sports mwaka 2025. Miraji mufuatilia hatari.
Awe nimeufuatilia mwanzo mpaka mwisho.
Mwanzo mpaka mwisho. Vimejadiliwa vingi Miraji pale, natamani kujua kipi ambacho kimekufurahisha.
Chagamba. Watu wanakwambia hivi, wema ndio ulianza, afu ubaya ukafuatia. Lakini leo nimeshangaa nimeona ubaya ndio umeanza. Hatari.
Yaani leo ubaya umeanza baada ya wema.
Wema ndio umeanza. Si unanielewa?
Afu ubaya ukafuatia.
Afu ndio ubaya ukafuatia. Lakini leo
Ila leo umetangulia ubaya, wema umekuja.
afu ndio wema.
Ngoja kwanza Miraji, wema vipi yani? Yaani kama ubaya umeanza wema.
Mimi nilitaka watu waelewane, si mmeelewana, si mmekula biliani, si mmepiga makofi, basi mwe pamoja.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini watu wa mwisho kule, hatujapewa wakati wa kujibu ndio au sio ndio.
Ngoja.
Wameamua wao.
Walikuwa wanataka wajibu ndio au sio ndio?
Sasa wewe kwani ulikuwa hujui? Wewe ulikuwa hujui? Kwani sisi tulivyokuwa tunaongea mlikuwa mtusikiliza au hamtuelewi? Nilikwambia Chagamba, wao wenyewe ndio washaamua ule mkutano uendaje.
Yaani wao wakubwa.
Yaani nyinyi mtasema ndio, umeona?
Au mtasema hapana, ila vitamu.
Hakuna hapana, pale ni ndio tu inatakiwa. Hapana. Hapana, subiri mkutano uishe kasonye huko. Nini ilikuwa hapana hiyo?
Ukaseme nje huko.
Hawapo hiyo.
Isha hiyo.
Lakini kwenye maiki ya Chagamba hawataki. Wewe piga makofi tu.
Mwende nyumbani.
Nimeshangaa eti mafanikio yetu sisi kushika mtu wa pili ligi ya NBC.
Lakini mmepiga makofi Miraji.
Na sitakwambia Chagamba bwana, sijui FC Ayusho ujue wewe.
Mmepiga makofi Miraji.
Eti klabu ina miaka 90 eti kucheza fainali eti shirikisho eti mafanikio eti Chagamba.
Ya shirikisho na nafasi ya pili Miraji, ongeza nyama. Na nafasi ya pili.
Nafasi ya pili ligi NBC.
Ndio.
Ligi NBC mafanikio nafasi ya pili kwa mnyama.
Miraji unabishana aliopiga makofi.
Chagamba.
Miraji unabishana aliopiga makofi.
Hebu nifute jasho mie. Sababu ya Diamond.
Wewe kafanya nini tena?
Si ya Diamond Jubilee. Yanakatisha tamaa.
Kwani kilichokatisha tamaa wewe ni kipi Miraji?
Yaani mimi kilichonikatisha tamaa cha kwanza, eti mafanikio ya msimu ulioisha, tumecheza fainali shirikisho, sijui nanielewa, klabu na miaka 90.
Ni kweli? Ndio.
Maona watu tumepiga makofi. Ligi ya NBC tumeshika nafasi ya pili.
Ndio.
Hayo ni mafanikio. Chagamba, mimi katika kitu ambacho ningepiga makofi kwenye mafanikio ya mnyama, yenu wadhamini. Maona kila msimu, maona kuweka hela zaidi ya msimu ulioisha. Mimi pale ningepiga makofi.
Sasa Miraji,
Sijui unanielewa? Kwa sababu klabu ya mpira inahitaji nini?
pesa.
Inahitaji pesa. Na mpira wa sasa kila mchezaji unayemgusa, umeona, anataka pesa na gharama yake imekuwa kubwa sana.
Anataka pesa.
Si Maulaya, umeona, si Afrika, si Maasia huko. Mchezaji wa kawaida tunaenda kwenye gharama. Sijui unanielewa Chagamba?
Lakini Miraji ndio.
Lakini Chagamba, NBC raundi ya nafasi ya pili, shirikisho, fainali.
Sio amelinganisha na msimu uliopita mlimaliza nafasi ya tatu. Miraji ndio.
Chagamba, klabu ina miaka 90.
Lakini Miraji sio amefanisha na msimu uliopita ule ambao mlimaliza nafasi ya tatu.
Chagamba sasa Chagamba, hiyo ndio hatari sasa ambayo mimi naiona mbele.
Kwa mlisogea. Ipi tena? Ipi tena?
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho Chagamba. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa msimu huu kuamini kama sisi mabingwa CRDB na NBC.
Utakuwa wa mwisho.
Kwa kitu kilichofanyika leo pale. Yaani ndio naendelea kujithibitishia ile kauli yangu niliongea mwanzo wa msimu kabisa.
Ipi?
Yaani kama mimi sitostuka wala sitoshangaa kuona msimu huu ndani hapa sisi tunaondoka patupu.
Ndaondoka patupu.
Mona, ila surprise kubwa sana kwangu mimi. Mona, na nakwambia tukiwa mabingwa NBC au CRDB, yani sijui familia yangu niifanyie nini, kwa sababu moyo wangu utakuwa zaidi ya furaha.
Itakuwa nyie kuwa mabingwa. Umndani. Kwani kile kinachoendelea
Kwa sababu mimi nikiwa na furaha, napenda furaha ni share na familia yangu.
ndio.
Mona, napenda?
Ushare na familia.
Sasa sijui nitawafanyia nini, kwa sababu yani ile furaha itakuwa kama imepitiliza, kwa sababu ni kitu ambacho siamini, halafu kimeenda kuwezekana.
Kwani Kwani
Na kitu ambacho kinachosababisha nisiamini kabisa kilichoenda kutokea leo. Yaani Chagamba, ukisikiliza leo mkutano wa Simba unaweza ukasemaje, hii sio klabu ya mpira hii.
ni nini?
Yaani kama kampuni fulani hivi inajadili miundombinu yake. Yaani na Chagamba mshikaji wangu.
Miraji. Kwa yani mkutano kama sio klabu ya mpira.
Unajua Chagamba si miayusho sana yani.
Sasa kama kampuni.
Acha Mungu bila kwambia Chagamba. Halafu sasa unaweza kujiuliza kitu kimoja. Viongozi walichowaitia wanachama wao ni kipi?
Si unaona Miraji mmewakilishwa pale na wanachama.
Kupiga makofi na kula biliani. Mimi nimekula juzi Zanzibar.
Kwa Miraji kile ambacho kimetokea hakija kuridhisha bado.
Sasa wewe Chagamba kipi? Hebu niambie. Hebu wewe umesikiliza? Hebu niambie kimoja.
Nimesikiliza.
Mimi nimekwambia
Mapato na matumizi.
Chagamba, mimi katika kitu ambacho ningepiga makofi. Umeona? Yaani ongezeko la wadhamini kila mwaka. Umeona? Dau la msimu ulioisha lifanani na msimu huu.
Ndio.
Mimi ningepiga makofi kwa sababu klabu
Sio kombe Miraji. Na au kombe nyinyi hamna shida nayo.
Kombe lipi? Hebu niambie tumechukua kombe lipi?
Yaani kwamba labda wangetangaza kombe ungefurahi zaidi au
Kombe lipi sasa?
yaani kama mngekuwa mmechukua kombe.
Sasa Chagamba, hilo kuchukua kombe kabla mkutano mkuu, furaha yangu utaiona, kwa sababu ni kitu ambacho sikitarajii. Tutaposhinda mechi tutaizungumzia mechi. Kuna kipindi tutasimama kama mashabiki. Hiyo Chagamba haikataliki wala haipingiki.
Ndio. Haikataliki.
Lakini uhalisia Chagamba, umeona? Upo tu pale pale. Ushangilie usiushangilie, uhalisia upo. Leo kuna baadhi ya wanachama wametoka pale wameshindwa hata kuongea kwenye maiki ya Chagamba. Kwa sababu gani?
Ndio.
Wanaogopa wakiongea kuna wenzao watawapiga. Lakini wala hawapo na wenzao. Subiri kesho afu sikiliza interview zao.
Sasa kwa nini wasizungumze pale?
Chagamba, ndio maana nikakwambia Chagamba, si ndio? Sasa mimi sielewi. Umeona? Mwanzo wamepiga makofi. Umeona mafanikio kushika nafasi ya pili na kucheza fainali shirikisho.
Ndio.
Si ndio?
Ndio. Ndio.
Tumekubaliana na tukapiga makofi.
Ndio.
Kwenye wadhamini mimi ningepiga makofi ongezeko la wadhamini. Si ndio?
Ndio.
Haya.
Kwenye swala la mapato kuingia na kutoka, mimi hilo naweza kusema kwangu mimi hata halinihusu.
Ndio.
Umeona? Hiyo sio kiu yangu. Umeona? Mimi kiu yangu kubwa, si ndio Chagamba? Wapi tunaelekea?
Ah, wapi mnakoelekea?
Si ndio mkutano wa mwaka?
Ndio.
Si ndio mkutano mkuu wa mwaka?
Ndio.
Mwaka ulioisha kwenye swala la matokeo. Si 1 2 3, nafasi ya pili na shirikisho nafasi tena ya pili. Umeona? Mabingwa wote, umeona? Washapita zao. Sisi nafasi ya pili tumejivunia.
Nyie mkawa nafasi ya pili kote. Ndio.
Sasa mwaka huu tunafanya nini?
Kuhusiana na matokeo.
Na jamani tufanyaje? Hiko si ndio kikao?
Yaani kwamba mipango mikakati ya kuleta makombe.
Unajua Chagamba, kikao cha familia ni kusikiliza hoja za pande zote.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Cha mablaza, umeona? Kama cha madogo, umeona, cha wazee, si ndio kikao cha familia?
Ah, sasa Miraji.
Sasa Chagamba, sasa kile kikao gani cha familia? Kumbe maamuzi yashatoka na wenyewe wanalalamika. Chagamba, usiwaamini sana. Subiri kesho interview zao uzisikilize. Pale wanaungana na wazao kwa sababu wanajua kama atakuwa tofauti na wenzao, vipigo vitaanza pale pale.
Ah, kwa wamepishana nao wangepishana nao mtazamo.
Lakini ni wanafiki. Chagamba, katika kitu ambacho sipende kukiamini au katika watu ambao sipende kuamini, mashabiki wa Simba au wanachama wa Simba wanaohudhuria kwenye mikutano.
Ah, wale usiwaamini.
Usiwaamini. Wale usiwaamini. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Kwa ngoja Miraji wewe.
Yaani ukimwona mshabiki wote wa Simba au mwanachama wote wa Simba anahudhuria kwenye mkutano, ukimwona analalamika na matokeo, kaa naye mbali. Wao ndo wanachangia haya matokeo mabovu.
Hawa wanaoshiriki hapa.
Wao unapigaje makofi mafanikio ya Simba kushika nafasi ya pili ligi ya NBC?
Sasa Miraji wangetangaza mafanikio yapi na ndo yale?
Wapi? Chagamba, yale sio mafanikio kwa Simba. Simba.
Sasa Miraji angesema yepi? Ndio mlichokipata msimu uliopita.
Chagamba, Simba. Simba nafasi ya pili misimu minne sijui mitano tatu. Mafanikio.
Lakini kuna mmoja ameuliza pale, kwani alikuwa ni malengo yetu kumaliza nafasi ya pili?
Mimi watu kama wale sasa ndo boti lao napanda.
Kwamba haya anaosema CEO ilikuwa
Angalia sasa alivyojibiwa. Kajibiwa vipi? Yaani ndio utajua kabisa yule hakupangwa katika wale watu ambao kuuliza maswali. Baada ya kuuliza ule swali kuna mtu gani mwingine alisimamishwa?
kwa hiyo yule kama aliibuka.
Baada ya kuuliza yule swali yule mwamba, mwingine nani alipewa nafasi ya kuuliza swali?
Kwanza majibu mmeridhika nayo? Majibu haya mmeridhika nayo?
Hujanijibu kwanza hapo Chagamba.
Nimekuelewa Miraji kwamba yani baada ya yule nani mwingine aliuliza swali?
Sijui unanielewa? Maana yake wale walishagundua kama kuna watu hapa wamejipanga. Ndio maana mic ya kuuliza swali tena ikafa.
Akajua hapa sasa tutafanyia ubaya ubwela hapa.
Hapa huu kalianzisha, kuna mwingine atalifufua. Sasa Chagamba pale sisi hatujengi. Umeona, kwa sababu kiu ya wanachama mashabiki sio mapato na matumizi.
Hapo nakubaliana na wewe Miraji.
Sijui unanielewa?
Kikubwa ni klabu ya mpira, watu wanahitaji makombe, si ndio?
Leo hii mashabiki wa Yanga, umeona, nimewashuhudia kwa macho yangu, wameenda kuipokea timu yao.
Ndio. Na mimi nimepishana kizinga hapo kupokea timu yao.
Wameenda kuipokea timu yao. Ile ndio furaha ya mshabiki, ya mwanachama, ni matokeo. Hayo mapato na matumizi, unaweza ukaenda hata kwenye peji ya Simba ukafafanua watu wakakuelewa kama chama ina kila kitu. Angalia viongozi wanavyopishana. Kuna mmoja juzi kati hapa, kuna kituo kimoja alienda kufanya interview.
Ndio.
Alisema logo ya Simba sijui haijasajiliwa.
Ndio.
Leo kapingwa pale.
Na mmepiga makofi. Nimekusikia hili bila.
Chagamba asikilizwe nani? Ndio maana nikakwambiaje Chagamba, kwenye vikao kama vile au mikutano kama ile, mimi uwezo ukanikuta naenda. Kwa sababu gani? Kwanza siwezi kupata majibu kamili, siwezi kupewa nafasi ya kuuliza swali, umeona? Alafu watu washapanga mambo yao.
Kwa hiyo Miraji na
Sijui unanielewa? Kwa sababu Chagamba unaposema mkutano wa mwaka, watu wanatakiwa kwanza angalie furaha yao, sio mapato na matumizi.
nafikiri sio vitu ambavyo kwa ngoja Miraji.
Ile sio sema kwenda kuuliza swala la basi.
Nyie mlichokuwa, yani wewe ulichokuwa nakiita.
Au wanachekelea sisi Yanga kutupasua mara 6.
Ila hilo mmekomaa mjaliuliza.
Kwa sababu ukitaka kombe lolote hapa ndani, hakikisha unamfunga Yanga.
Analo yeye.
Kila kombe la hapa ndani analo Yanga, si ndio? Sasa kama unashindwa kumfunga Yanga Chagamba, unachukua kombe gani?
Umnyang'anye mkononi. Kwa ngoja Miraji, mimi nimeanza kuelewa. Kumbe wewe shida yako ulitaka timu izungumze mipango mikakati ya kuleta makombe, sio mapato na matumizi.
Yaani mimi nilitaka wale wanachama wale wangepewa nafasi ya kuuliza maswali ili baadaye tunapofanya vibaya wawe na majibu, na sisi tunapoongea kuhusu wao wanakaa kimya.
Wao wana majibu.
Angalia baada ya mkutano kuisha, Kimetokea nini kwenye upande wa wanachama?
Nimeona kuna fujo pale.
Kwenye fujo, watu wanakwambia
Wanasema mkutano umeisha kiaina, kiandamizi.
watu wanakuja mpaka kwenye mada ya Mwana FA. Mwana FA kaenda kumaliza kila kitu. Kila jambo mmeenda kulikwamisha nyinyi wenyewe.
Amesema serikali haihusiki.
Wala sisi hatuhusiki. Haya, jibu lilotoka lipi?
Hakuna.
Ndio unaona Chagamba, hawa viongozi Chagamba, sisi hawatuonee huruma.
Kwa hiyo Miraji
Inabidi sisi tujihurumie wenyewe.
kumbe
Kwanza umemsikiza vizuri Mwana FA?
vizuri tu nimemuelewa.
Umeelewa? Kama swala Chagamba, swala lako la mabadiliko sio la kwetu sisi.
Ni sola kwetu serikali. Mnajikwamisha ninyi maana yake.
Kila kitu sisi tushakeka wazi, fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki, fanyeni hiki.
Kwa kama ni kujichelewesha.
Sasa shida ipo wapi? Sasa huyo Chagamba, huyo mtu anakuonea huruma?
Kwa kumbe nyie mnajichelewesha.
Kwani Chagamba huyo mtu anakuonea huruma? Chagamba, huu sio muda ambao wa kwenda kudiscuss mapato na matumizi. Simba haina shida na hela.
Huu muda wa kuulizana makombe misimu minne.
Umeona? Huu ni msimu Chagamba wa kwenda kuulizana. Umeona?
Makombe yanaenda wapi?
Jamani, tushakosa misimu minne, mtani kashatuchukua mara 6.
Mipango mikakati ikoje?
Champions League tunasua sua sua. Hiki kikao cha familia tena vikao kama vile havitakiwi hata maiki. Wala havitakiwi kwenda live.
Mumalizane wenyewe huko, si wanachama?
Kama kwenda live basi weka mada nini?
Lakini Miraji itakuwa so ukweli na uwazi.
Chagamba.
Ndio.
Kuna baadhi ya misikiti fulani hapa Dar es Salaam zikiwa zinaongeleka mada ngumu. Umeona? Yale makao ya nje yanayotoa sauti yale yanakatwa.
Kwanza tumalizane huko ndani.
Humu mule ndani na kupo live. Kwa hiyo hata pale kuna baadhi ya mada zingeenda live, afu kuna baadhi ya mada zisingeenda live.
Kwamba jamani tunaenda analogi. Tuzungumze kama familia kwanza.
Ya. Kwa hali tuliokuwa nayo sisi Chagamba. Sijui unanielewa? Pale Chagamba wakuu wameenda kutuonesha tu. Umeona? Nini wanataka kwenda kufanya mbele kuhusu swala lao la hela? Umeona? Hilo swala la matokeo mtajijua wenyewe. Mtu kimuuliza mtu anakuambia Simba brand kubwa, wadhamini hao hapo na nini? 1 2 3 mambo yanakwenda. Sasa Chagamba pale hivyo niambie cha maana pale kipi?
Lakini si yale yamezungumzwa Miraji, mapato, matumizi, pesa zinatoka wapi, pesa iliyowekwa ni ipi?
Chagamba kitu cha maana iko sio cha maana. Iko sio cha maana. Kwa sababu kama mkataba unaenda kumsainisha mdhamini, tunaona. Sasa Chagamba, nini pale unachoenda kukifanya sisi hatukijui? Mdhamini gani Chagamba sisi hatumjui, hajasainishwa?
Lakini Miraji, kuna maelezo ya uwanja kuongezwa pitch.
Jayrutty hujamuona? BetPawa hujauona? Chagamba sio muda wake huu. Huu sio muda wake.
Kuongezwa pitch ziwe 6 pale.
Sio muda wake. Sio muda wake.
Timu zote zifanye mazoezi.
Huo sio muda wake kwa sababu hilo jambo ni marudio zaidi ya marudio.
Haya marudio.
Mkutano gani hilo jambo halijai kuongeleka? Mkutano gani mapato na matumizi hajawahi kuongeleka? Mapato na matumizi, subiri ligi ishe.
Hitaji kusikia majibu yake.
Chagamba, unajua kuna baadhi ya vitu ukivisikiliza kwenye ule mkutano na ukisikiliza mada za mkutano ulioisha wa mwaka jana, Chagamba unaona kabisa Chagamba ukikosa ubingwa mara nyingi akili haiwezi kuwa sawa.
Ndio.
Amini mimi nakwambia. Kwa sababu Chagamba mwaka jana tuliambiwa kibegi ubunifu,
Mjivunia ubunifu wa kibegi
tukapiga makofi.
kwenda mlima Kilimanjaro.
Mwaka huu tumeambiwa nafasi ya pili mafanikio.
Lakini msimu uliopita Miraji si ilikuwa ya 3.
Na mafanikio mengine tumeambiwa Simba Day imepatikana hela.
Pesa nyingi mno.
Chagamba, mafanikio ya Simba unapeleka Simba Day?
Pesa nyingi. Unawafahamisha walozileta hizo pesa kwamba
Chagamba, mafanikio ya Simba unapeleka kweli Simba Day?
sasa Miraji apelekeje?
Kweli Chagamba?
Au
Yaani sikukuu ya Idi kumpeleka Abduli Bichi unasema mzazi ni mafanikio hayo? Abduli sikukuu ya Idi kumpeleka bichi. Eti nakaa kabisa mbele ya wazazi wenzangu eti mimi na wanangu nawapa sana mafanikio vipi? Abduli nimempeleka bichi sikukuu ya Idi. Tume roho yangu.
kwa Miraji ulikuwa unataka nini wazungumze?
Chagamba.
Mlichokipata msimu uliopita ndio kilichoelezwa.
Chagamba, Chagamba, Chagamba.
Ndio.
Yaani mada kuu ya pale Chagamba kulitakiwa kuongeleke swala la Simba kupoteza ubora wake kwenye swala la mataji.
Mipango mikakati ikoje kuhusiana na hilo?
Mipango mikakati kwa sababu gani Chagamba?
Ndio.
Kila mechi ya Simba inapoisha, lawama kubwa inapoenda kwa viongozi. Yaani inaongeleka viongozi hawasogelei watu wa matawi. Viongozi wa matawi pale wapo. Pale ndio walitakiwa wathibitishe. Jamani, mechi ikiisha, si ndio?
Ni amko karibu na
Sisi viongozi mnasema hatusogeleni viongozi wenu. Haya, tawi fulani simama.
Tuambie kweli hatusogei?
Tuambie hatusogei. Mikakati hatufanyi.
Kero zenu hatuzifahamu.
Sasa kama mikakati tunafanya, muulizeni kiongozi wenu. Sio msaliti, kwa sababu sisi hatuwezi kwenda moja kwa moja. 1 2 3 tunaacha fungu la maandalizi tunaondoka. Muulizeni hilo fungu alifiki.
Mechi gani kubwa tujapeleka hilo fungu? Pale pale tutakiwa tuwekane wazi. Kwa sababu watu wanalalamika, watu wasogelewi, watu si wapo pale.
Ndio.
Viongozi ndio sema kwenda kuweka wazi pale.
Kwamba jamani hili jambo liko hivi na hivi.
Jamani, hiki kikao cha leo hatutaki kujua Mo yupo au Mo hayupo.
Tunasemwa sana.
Kikao cha leo tunataka kujua huu msimu tumeanza vibaya mashindano ya Champions League tena nyumbani.
Tunazungumza sisi.
Tusilete mazoea mona ya misimu iliyopita. Soka linabadilika, si ndio? Soka linabadilika. Sasa kama soka linabadilika tunafanyaje? Wapi tunateleza? Sisi viongozi wenu tupo mbele yenu, tuambieni ukweli sisi wapi tunakosea, na nyinyi tutakwambieni ukweli wapi mnakosea.
Wapi mnapokosea? Ndio tunapokuja kuangushwa kwenye kutafuta mataji. Tujue ni upande wenu.
Wewe unaenda pale, mimi unaniambia eti mafanikio ya Simba kushika nafasi ya pili. Huko sikufeli. Wao ukubwa wa Simba nafasi ya pili.
Mapato ya Simba Day.
National Ahli umemwona yule? Kamtimua kocha kwa sababu gani?
Ameshindwa kuchukua ubingwa.
Kashindwa kuchukua ubingwa, kacheza hatua gani?
Nusu finali.
Sio mafanikio yake.
Sio mafanikio.
Mafanikio ya Simba ligi ya NBC CRDB ni kuchukua. Tunapokosa kuchukua, usiende kwenye mkutano mkuu unasema ni mafanikio, ni hatari. Chagamba, kukosa ubingwa kwa mara nyingi mfululizo, akili haiwezi kuwa sawa. Haiwezi kuwa sawa.
Kumbe kwa yule
Ndio maana tunachekelea nafasi ya pili. Chagamba sasa kucheza. Kweli sisi tumefeli. Nafasi ya pili. Chagamba pale zilitakiwa zishuke nondo, msimu huu tunafanyaje?
kwamba watu wamejipangaje.
Yani kama tutafeli Champions League, basi kwenye ligi ya CRDB na NBC nguvu zetu tuweke huku, tufanye hivi, tufanye hivi, mnasikilizana.
Lakini Miraji, ile si ilikuwa live, hata wapinzani watasikia.
Wanachama. Chagamba, umeona hilo kiu sijui ya Mo, watu wanavyopiga kelele, sijui jambo fulani, sijui tulitaki. Chagamba, yale mambo yote unayasikia kwa sababu timu haina ubingwa. Lakini Chagamba, timu ingekuwa ina ubingwa, Chagamba,
Kwanza mngekuwa mnaongea kauli moja nyinyi.
yani hizo mada kipindi zinaongeleka watu wangeambia, oya mheshimiwa, hebu sambaza basi hata na Pepsi Pepsi au juisi juisi hapa tushushie shushie.
Kuna watu walimshauri mwekezaji mmoja atoe hata pipi vijana wachangie kwa furaha.
Kwa sababu Chagamba ndio kitu ambacho Chagamba mimi nakwambia. Ndio maana ukiusikiliza mkutano wa leo unaweza ukasema hii sio, yani hii sio klabu ya mpira, yani kama kampuni fulani hivi kubwa ya biashara imekaa pale, watu wanadiscuss mwaka huu matumizi, kampuni yetu ilikuwa nafasi ya 8, sasa hivi tumeshika nafasi ya pili, tuna gain, tunasogea.
Ya biashara. Mapato na matumizi yameshuka.
Kuna mtu mmoja mkubwa tulishindana naye katika East Africa, umeona, lakini akaenda kushinda kwenye kula za mezani.
Tukamweka chini. Tumepiga chini huyo.
Kwa hiyo tunajitahidi na huko tulikuwa tufiki.
Kwa yani ile mikakati ya kampuni ya biashara. Sio timu ya mpira.
Chagamba, mimi nilitarajia leo pale vitu ambavyo vitaenda kuongeleka, wanachama kupewa muda wa kuongea na viongozi kuwasikiliza wanachama na viongozi kuongea, umeona, kupewa muda wa kuongea na wanachama kuwasikiliza viongozi, alafu wote umeona kupeana majibu.
Ndio.
Kiongozi anatoa majibu na mwanachama anatoa majibu.
Ndio. Ndio.
Hili tunapopita kwenye njia fulani letu liwe hili, lakini angalia pale Chagamba, wanachama hawakupewa muda wa kuongea.
Moja.
Lakini Chagamba, ukija kuangalia hizi athari zote za wanachama, subiri kesho, sikiliza interview zao.
Kuna jingine tena.
Nakwambia sikiliza kesho interview zao hao wanachama, hao mashabiki wakubwa wa Simba. Nakwambia pale Chagamba kuongea wanajifanya mabubu kama wanasikitika. Chagamba wanaogopa wakiwepo kwenye upande wa viongozi wangu kwa watoki pale. Sasa subiri kesho wapo peke yao.
Kuna jambo jipya tena.
Chagamba, mimi nitakuwa mtu wa mwisho.
Ndio.
Mtu wa mwisho msimu huu kuamini kama sisi tunaenda kuwa mabingwa wa NBC.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tukienda kuwa mabingwa NBC, basi wajue viongozi wa Simba, yani furaha yangu wameipitiliza zaidi ya furaha.
Kama utachukua ubingwa.
Ya, katika swala la mpira ni moja surprise mwaka huu Simba atakuwa amenifanyia.
Kuchukua ubingwa wa NBC.
Ya, na sitoacha kuisifia ikiwa bingwa Chagamba, unielewe. Kwa sababu ni kitu ambacho mimi sikitarajii.
Ndio. Yaani kitakuwa ni kitu kigeni ghafla.
Ya, kwa sababu naona yale yale. Mwaka jana tumesifu kibegi, mwaka juzi ubunifu, muona mwaka huu naona tumeenda kusifu nafasi ya pili, tumefanya vizuri.
Mwakani ya kwanza.
Mwaka ya kwanza kwenye nini?
Ubingwa yani.
Naweza furaha yangu nikatoa machozi hiyo.
Sawa Miraji, hata subiri tuone au una lingine la kumalizia?
Chagamba, ukiyazungumzia mkutano hapa tutakesha.
Ya yaishi.
Bahati nzuri mkutano umeenda live. Lakini nakwambia ukweli Chagamba, wale mashabiki wa Simba au wanachama wa Simba wanaenda kwenye mkutano, usiwaamini.
Ni tulikuwa na MJN Insurance wanaokupa bima kulingana na changamoto zako tofauti, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, iko bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi na bima kwa ajili ya makazi yako pia utaipata MJN, ambao wao wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wao wanaopatikana Tanzania nzima unaweza kupata bima kupitia kwao. Na mbinu nyepesi ya kukata bima kutoka MJN kuskani QR code unayoona hapa juu. Hii itakupeleka moja kwa moja kwenye orodha ya bima zote nilizokutajia na hata ziada kwa zile ambazo nimezisahau pamoja na maelezo yake. Na ukihitaji kuwasiliana nao kama kuna sehemu utakwama, nambari ya simu ni hii hapa. Usisahau kwamba mkono wa kushoto tulikuwa na Kauga Kanzu Classic wanaokupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi ya kiume. Hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Rafi pamoja na Raha Leo. Shukrani sana kwa kutufuatilia leo hii. Mimi pamoja na Che Guevara, Umoja wa Mataifa, X Factor Finest Online, Miraji mara moja. Tuondoke bana. Tukae mechi ya Simba. Saa 1.
Saa moja eh? Tusubiri kadari ya Mungu.
Kadari tena.
Tusubiri kadari ya Mwenyezi Mungu.
Dakika 90 Miraji, jana Petro 1-1.
Tusubiri miujiza. Chagamba, mchezo wa mpira ni mchezo wa maandalizi. Mchezo ni mchezo wa maandalizi.
Wa mpira ni wa maandalizi.
Sijui unanielewa. Hauwezi kuwa na timu bora bila kuwa na viongozi bora. Umeona? Huwezi kuwa na mchezaji bora bila kuwa na kocha bora. Huwezi ukampata mtoto aliyokuwa bora bila kuwa na wazazi bora. Ushanielewa? Kwa mchezo tunaocheza leo, wala tusifichane wala tusiongopeane. Ni kweli viongozi waliokwenda ni wapambanaji, wanaitakia kheri Simba. Lakini angalia wapo wangapi na wanaorudisha nyuma wapo wangapi, na hao wanaorudisha nyuma wana nguvu kiasi gani? Umeona? Maana yake wanaoipambania Simba ni wachache, wasioipambania Simba ni wengi. Alafu kuangalia kwenye misuli, wale ambao wasioipambania wana pesa kuliko wanaoipambania. Umeona?
Ndio.
Sasa umoja hakuna. Ndio maana nikasemaje, tusubiri kadari, kwa sababu kadari ya Mwenyezi Mungu ipo.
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 Linaweza likatokea lolote.
Linaweza likatokea lolote.
Papa papa 1 2 goli 3 bila anakufa Mario.
Ya. Sijui unanielewa. Ya. Kwa hiyo tusubiri Chagamba, tusubiri tuone. Tutaposhinda inshallah njia yetu tunaanza kuiona. Tutaposhindwa vile vile inshallah njia yetu tunapotea kuiona. Kwa hiyo yote tutapokea.
Mimi
Kama hujapokea wewe sio mtu wa mpira. Tutapokea kwa sababu si unajua hata mahaba yenyewe kidogo yanashuka mdogo mdogo.
yameshuka. Ndio.
Alhamdulillah yalikuwa 100 sasa hivi hapo 80.
Na wanakuongeza vitu vya kuyashusha tena.
Hilo mimi nilikuwa nalijua kama pale kwenda kupiga makofi na kusonya, kula biliani, kuondoka nyumbani.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.